Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mwendelezo wa fadhila zake na ihsani zake kwetu. Miongoni mwa fadhila hizo na ihsani hizo ni kule kutukusanya kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehma zake na fadhila zake akatujumuishe na kutukusanya pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika pepo za Firdausi, pamoja na wazazi wetu, pamoja na ahali zetu, pamoja na watoto wetu na Waislamu kwa jumla. Tulipokuwa tukiakhirisha darasa letu, tulikuwamo katika suratu Hud, na kwa hakika tulifika katika kisa cha Nabii Allahi Hudi, na tulisimama katika aya ya 56. Aya ya 56, kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Aya hizi au maneno haya yanatokana na ujumbe wa Nabii Allahi Hudi kwa watu wake ambao ni kabila la Adi, kabila ambalo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliliumba kwa namna yake, kwa mamili makubwa. Aliwaumba walikuwa na maguvu sana, kiasi ambacho walifanya kibri na jeuri kufikia kuhoji nani atakayetusumbua sisi, unayetutishia wewe Hudi kwamba anaweza kutuchukulia hatua. Kwa hivyo aya zilitokea katika ya 51, wa ila adin akhahum Huda, anaambiwa Nabii Muhammad akumbuke yeye na awakumbushe ummati wake kwamba suala la kupelekwa mitume halikuanza kwa ummati Muhammad, limetangulia kwa nyumati mbalimbali. Miongoni mwa nyumati zilizopelekewa mitume, Allah anasema wa ila adin, na kwa kabila la Adi, arsalna akhahum Huda, tulimpeleka na ujumbe wetu ndugu yao Hudi. Qala, akawambia jamaa zake, ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Maneno haya ndiyo maneno aliyoyasema kila mtume aliyopelekwa na Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza lilikuwa kuitangaza tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Ya qaumi, enyi jamaa zangu, ubudu llaha, muabudieni Allah tabaraka wa taala, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamnaye nyinyi Mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki, hata kama muna miungu yenu, hata kama muna mapango yenu, hata kama muna mizimu yenu munaiabudu na kuinyenyekea, lakini anayestahiki kuabudiwa kwa haki ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mitume wote walikuja katika ulimwengu kuja kuitangaza tauhidi ya Allah tabaraka wa taala. Wanaweza wakakitalifiana mitume hao katika mambo ya furui, Namna ya utekelezaji wa ibada. Lakini katika suala la tauhidi, kila mtume amewaambia watu wake, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, muabudieni Allah kwa maana mumpwekeshe, musimshirikishe na chochote, kwa sababu hamnaye Mungu anayestahiki kuabudiwa. Mwenye kumwabudu Allah hakuwa mwenye makosa. Mungu huyo ni Allah tabaraka wa taala na si mwingine yoyote. In antum illa muftarun, akawambia katika ibada zenu mnazoabudu ambazo ni kinyume cha Allah, hamkuwa nyinyi isipokuwa nyinyi ni wazushi. Mmezua mambo yasiyokuwa na dalili, mmezua mambo yasiyokuwa na ushahidi. Ibada hizo za kuabudu masanamu, ibada hizo za kuabudu malaika, ibada hizo za kuabudu majini, ibada hizo za kuabudu masheitani, ibada hizo ni iftirai, ni uzushi, uzushi ambao hauna dalili yoyote. Baada ya maelezo mazuri haya, katika aya ya 53 jamaa zake baada ya kumsikiliza Hudi wanatoa jawabu, wanasema ya Hudu maji itana bibayinatin, wewe hukutujilia sisi na ushahidi wowote na dalili yoyote inayothibitisha kuwa wewe ni mtume wa Allah. Maneno haya ni katika ile tabia ya kuwakatisha watu wa dawa, kuwakatisha tamaa na ile kazi ambayo waliotumwa kuifikisha. Haiwezekani mursal aliyotumwa na kupelekwa na Allah kwamba aje kwa jamaa zake awaletee ujumbe kutoka kwa Allah, alafu awe hana dalili na hana ushahidi wowote. Nani anaweza kukubali kuchukua dhamana hiyo? Tumefahamiana. Anasema Mwenyezi Mungu akiyanukuu maneno ya makafiri, qalu, wakasema kumjibu Nabii Allahi Hudi, ya Hudu, ewe Hudi, maji itana bibayinatin, sisi hukutujilia na hoja yoyote, hukutujilia na dalili yoyote, kwa maana huna ushahidi wowote. Wama nahanu bitariki alihatina, na sisi hata mara moja, hata wakati mmoja, hata kwa bahati mbaya hatukuwa wenye kuacha waungu wetu. An kaulika, kutokana na maneno yako, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Maneno haya hayatufanyi sisi kuacha waungu wetu ambao tumekuwa tukiwaabudu na tuliwakuta wazazi wetu wakiwaabudu waungu hawa. Maji itana bibayinatin, wanasema Hudi hukuja na ushahidi wowote, Hudi hukuja na dalili yoyote. Wama nahanu, na hatuko tayari sisi, hatukuwa sisi bitariki alihatina, wenye kuacha ibada ya waungu wetu, an kaulika, kutokana na maneno yako yasiyokuwa na hoja wala dalili. Wama nahanu laka bimuuminin, na isitoshe sisi wewe hatukuamini. Kikawaida Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hajampeleka mtume yoyote katika ulimwengu isipokuwa mtume huyo toka utoto wake anakuwa ni mtu mwenye tabia za kustahiki kuigwa. Hakuna mtume hata mmoja Aliyetokea kwanza katika maovu alafu akajirekebisha akaja kuwa mtume wa Allah. Hapana, mitume waliandaliwa, mitume waliandaliwa na wakaandalika hata kabla ya kupewa utume. Walikuwa wana sifa za imani, walikuwa wana sifa za ukweli, hawakuwa na sifa za kazbu, hawakuwa na sifa za udanganyifu, hawakuwa na sifa za khiana. Sasa wakati mtu kashapewa utume, makafiri wanainuka na maneno yao, wanasema wama nahanu bitariki alihatina, hatuko tayari kuacha ibada za waungu wetu, an kaulika, kutokana na maneno yako uliyoyasema. Isitoshe, wama nahanu laka bimuuminin, sisi hatukuwa wenye kukuamini wewe kama ni mtu mkweli, na hayo unayoyasema kuwa ni maneno ya kweli na maneno ya haki. Kwa hivyo sisi msimamo wetu hatuachi waungu wetu. Haya ndiyo maneno na majibu waliokuja nayo hawa akina Adi. Wakaendelea kusema katika kumvunja moyo Nabii Allahi Hudi, wakasema inna kulu, tunachokiamini sisi, tunachokisema sisi kuhusu wewe, hatuna jengine illa itaraka ba'dhu alihatina bisuin, isipokuwa wewe wamekuswibu baadhi ya waungu wetu kwa haya maneno unayoyasema, kama kwamba wamekudhuru waungu wetu. Tunavyoamini sasa wewe si mzima, wewe umegonjwa. Inakuwaje utuambie waungu wetu wote hawafai kuabudiwa, bali huyo Mungu unayemtangaza wewe awe ndiyo Mungu wa haki na ibada hiyo ndiyo hiyo sahihi. Inna kulu, kwa maana maana kulu, in bi maana maana fia, inna kulu, sisi hatuna tunachokisema illa itaraka ba'dhu alihatina, isipokuwa kwa huu mwenendo unaokwenda tunaamini sio katika hali yako ya kawaida, bali wewe umeswibiwa na waungu wetu bisuin, wamekufanyia kitu mbaya mpaka sasa hivi hujielewi kwa sababu ya kuwazungumza zungumza kwako vibaya. Hayo ndiyo yalikuwa majibu ya akina Adi kwa Nabii Allahi Hudi. Qala, akasema Nabii Allahi Hudi, inni, hakika yangu mimi, ushihidu Allaha, namuweka shahidi Mwenyezi Mungu ashuhudie kwamba mimi nimefikisha ujumbe wake. Namuweka Mungu shahidi ashuhudie kwamba mimi siko pamoja na ibada zenu. Washhadu, na nyinyi wenyewe kuweni mashahidi, anni bari'um mimma tushirikun, kwamba mimi niko mbali sana na ibada zenu munazomshirikisha Allah tabaraka wa taala. Eleweni, kuweni mashahidi, mimi siko pamoja na nyinyi, na Mungu namtaka ashuhudie kwamba mimi si katika washirikina. Haya ni maneno ya Nabii Allahi Hud alayhi salam. Niko mbali mimma tushirikuna min dunihi, kinyume na ibada ya Allah tabaraka wa taala. Mimi namuabudu Allah, mimi nampwekesha Allah, mimi namtegemea Allah, mimi namuomba Allah, maisha yangu ameyadhamini Allah. Min dunihi, ukimwacha Allah tabaraka wa taala, sina mwingine wa kuweza kuninusuru, sina mwingine wa kuweza kuniongoza, sina mwingine wa kuweza kumtegemea. Mimi namuabudu Allah tabaraka wa taala.
Kama muna mipango mkakati na maneno haya yamewachoma, fakiduni jamia, fanyeni mnaloliweza lolote la kunidhuru mimi, tena wala msije mmoja mmoja, njooni kwa wingi. Fakiduni jamia thumma la tunzirun, kisha msinipe hata muda wa kujitetea. Kama mnajiamini nyie mko wengi, kama mnajiamini mimi niko peke yangu, kama mnajiamini waungu wenu watakupeni sapoti. Fakiduni, basi fanyeni vitimbi vyovyote mnavyotaka kuvifanya katika kunirejesha nyuma, katika kuififilisha dini hii, lakini thumma la tunzirun, kisha mimi musinipe muda. Kwa nini Nabii Allahi Hudi anapata ujasiri huo? Anasema inni tawakkaltu ala Allah, mimi nimemtegemea Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Allah subhanahu wa taala. Rabbi, huyo ndiyo Bwana wangu aliyeniumba. Rabbi, huyo ndiyo Mola wangu anayenisimamia. Rabbi, huyo ndiyo Mola wangu anayenilea na kuniruzuku. Wa rabbikum, na hata nyinyi pamoja na jeuri zenu, pamoja na kibri chenu, pamoja na maasi yenu, lakini huyo ndiyo aliyewaumba na huyo ndiyo anayewaruzuku na huyo ndiyo anayesimamia mambo yenu, na wala sio hao masanamu wenu. Minda ndiyo wa rabbikum ma min dabbatin. Isitoshe, hakuna mnyama yoyote, hakuna kiumbe yoyote anayetambaa katika ardhi, anayeruka katika anga, mahala popote atakapokuwa, illa huwa akhidhun binasiyatiha, isipokuwa yeye Allah amekamata nywele za utosi za huyo anayetembea katika mgongo wa ardhi au mahala popote. Kwa hivyo Mola wangu mimi anaviteza nguvu vitu vyote, hamwezi kunitisha kwa sababu mimi nimemtegemea Bwana mwenye uwezo kushinda chochote. Anayasema haya Nabii Allahi Hudi. Maneno haya yanawakera makafiri katika mjumuiko wao makafiri, lakini hakuogopa wala hakurudi nyuma, kwa sababu alisimama katika haki. Alikuwa anaitangaza haki, na haki siku zote inakuwa na vikwazo vingi. Watu wengi wanakataa na kuogopa haki isichukue nafasi, kwa sababu walio wengi wamezoea kuishi maisha mwenye nguvu ndiyo mwenye haki. Na kwa maana hiyo watu hao wako tayari kunyang'anya, wako tayari kusema uongo, wako tayari kuiba, wako tayari kutumia nguvu zozote zile, lakini haki isichukue nafasi yake, kwa sababu wao wanaamini haki ikichukua nafasi, matumbo yao kama yalivimba yatanywea. Kwa hivyo wataipiga vita haki kwa nguvu zote. Inni tawakkaltu ala Allah, kama ni jeuri, jeuri yangu ninaipata kwa sababu nimemtegemea Allah tabaraka wa taala, ambaye Rabbi, yeye ndiyo Bwana wangu mlezi, wa rabbikum, na pia nyinyi mulio na jeuri, Bwana wenu ni huyo huyo. Ma min dabbatin, hii ni kama ila kwamba sitishwi na chochote. Kwa sababu gani? Ma min dabbatin, hakuna mnyama yoyote, illa huwa akhidhun binasiyatiha, isipokuwa yeye Allah amekamata utosi wa mnyama huyo au kiumbe huyo. Inna rabbi, hakika ya Bwana wangu Mola wangu mlezi, Ala siratin mustaqim, yuko katika njia ya uadilifu, hataki kuwaadhibuni kabla hajawaletea watume, hawezi kuwapelekeni motoni kabla hajawapelekea watume. Amewaletea watume, mutakapokataa akikutieni motoni, hatokutieni motoni kuwa amewadhulumu, atawatia motoni kwa maana munastahiki kupata moto wa Jahannam. Kwa nini? Inna rabbi, hakika ya Bwana wangu, ala siratin mustaqim, amesimama katika uadilifu. Ala siratin mustaqim, amesimama Mola wangu katika uadilifu. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, akiyanukuu maneno ya Nabii Allahi Hud alayhi salam. Tukirejea, qala, alisema Nabii Allahi Hudi, inni ushhidu Allaha, mimi namuweka shahidi Mwenyezi Mungu. Ay qala Hudu inni ushhidu Allaha ala nafsi, mimi namshuhudisha Allah juu ya nafsi yangu. Washhadu, na wataka na nyinyi muwe mashahidi, anni bari'um mimma tushrikun, kwamba mimi niko mbali kabisa na ibada zenu za kumshirikisha Allah, min dunihi, kinyume na ibada ya Allah, mimi ninashikamana na ibada ya Allah. Aiwa ushihidukum aidha ayuhal qaumu, enyi watu, biannani bariun, kwamba mimi niko mbali, mimma tushirikuna, katika kile ambacho nyinyi mwamshirikisha Mwenyezi Mungu, fi ibadatillah, katika ibada za Mwenyezi Mungu, minal awthani wal asnam. Maneno haya hata Ibrahima baadaye alikuja kuyasema maneno haya akiwaambia watu wake, idh qala liqaumihi inni idh qala liqaumihi Naam, laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina amanu ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi. Tunatangaza wazi, tunatangaza rasmi kwamba sisi tunajitenga, sisi hatuko pamoja na nyinyi, wa mimma taabuduna, na ibada zenu mnazoziabudu, min dunillah, mmeacha ibada sahihi ya Allah. Kafarna bikum, tunajitenga na nyinyi kwa sababu nyinyi ni makafiri. Wabada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdhau abada, na makafiri na Waislamu, kwa maelezo haya ya Mwenyezi Mungu hakuna mahusiano mema mpaka wa makafiri watakapokuja katika Uislamu. Hakuna mahusiano mema, hakuna urafiki. Wabada bainana wa bainakumul adawatu, kuna uadui baina ya Waislamu na makafiri, tena uko wazi wazi. Walbaghdhau, na chuki. Na ukitaka kujiridhisha, hata kuna nchi moja sasa hivi inatawaliwa na rais Muislamu, makafiri wamemaliza maneno yote. Kwa sababu gani? Hiyo nchi anatawala Muislamu. Hilo linawauma kweli kweli makafiri. Alitawala kafiri mwenzao katika nchi hiyo, hakuna aliyenyanyua midomo. Yaliyotendeka kila mtu katika nchi hiyo aliyajua, lakini hakuna aliyezungumza. Aliposhika Muislamu hiyo nafasi, makafiri kama kwamba wao wana hatimiliki katika nchi hiyo.
Kwa hivyo hakuna mahusiano mema baina ya makafiri na wasiokuwa makafiri, hata kama Waislamu hudanganywa kwamba sisi na nyinyi ni kitu kimoja. Ibrahimu Khalilullah, Ibrahimu Mungu kamsema kigezo, anasema wabada bainana wa bainakum al-adawatu walbaghdhau, na chuki abada, hizi ni za milele, zitamalizika wakati gani? Hata tuuminu billahi wahda. Lakini leo Waislamu wanafungwa milemba ya ukoka, wakadanganywa kwamba sisi na nyinyi wamoja. Hivi hamuoni Waislamu? Wama tukhfi suduruhum akbaru, kuna mambo makafiri yako ndani ya nyoyo zao ni makubwa mno. Siku ingine huwa yanawatoka makafiri maneno mabaya dhidi ya Waislamu, alafu weti hupiga kelele wakasema hayo ni mawazo yake peke yake. Kiongozi akizungumza yanakuwaje peke yake? Maneno ya kitaaluma, unakuwa kiongozi kabla hujasema unatakiwa ujue la kusema, alafu unapotaka kusema uyajue unayotaka kusema, alafu pale ulipokwenda upajue hapa niseme maneno gani, alafu hayo maneno gani ujiulize hapa ndiyo mahala pake. Ikiwa ndiyo mahala pake, huu wakati yanafaa kusema maneno haya. Unasema alafu unasema karopoka yeye, haiwezekani. Lakini kwa bahati mbaya Waislamu, akiwa Muislamu mwenzao na huku yuko kafiri, basi watakwenda kumchagua kafiri na kumfadhilisha, alafu wanakuja kupiga kelele, huyu bwana Waislamu hatupendi. Kwa maelezo yenu aliyomweka pale nani? Tunakwenda pamoja eh? Tayib, anasema wa ushidukum aidha ayuha alqaumu biannani, kwamba mimi bari'un mimma tushirikun fi ibadati llahi, katika ibada za Allah, minal awthani wal asnami. Kwa hivyo basi fakiduni jamia, fanyeni lolote mnaloweza kufanya tena kwa umoja wenu. Thumma la tunziruni, kisha mimi musinipe muda. Wajua kwa nini aliyasema maneno haya Hudi? Aliyasema maneno haya baada ya maneno ya kina Adi aliyoyanukuu Mwenyezi Mungu katika Suratu Fusilati. Anasema subhanahu wa ta'ala, fa amma adun, kwamba kabila la Adi, fastakbaru, kabila hili lilifanya kibri na jeuri, fil ardhi, katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, bighairi lhaqi, bila ya haki ya kufanya hivyo. Waqalu, wakati wakifanya jeuri na dhulma hizo, wakiambiwa msifanye hivyo, Allah atakuchukulieni hatua, wakawa wanasema man ashaddu minna quwwatan, nani atakayetuzidi sisi nguvu? Basi haya walioyasema Adi, kuna watu katika karne ya 21 wanayasema maneno haya haya, imma kwa midomo yao au kwa vitendo vyao, kwa sababu ya nafasi walizonazo, wanauliza hivyo hivyo, man ashaddu minna quwwa, nani anaweza akatusumbua sisi? Sisi tuna kila kitu, tutafanya tutakavyotaka, tutafanya tunavyotaka, kwa sababu kila kitu tunacho sisi. Wapo akina Adi hao mpaka karne hii ya 21. Wale walikuwa na mabavu Kwa sababu walikuwa na majimili makubwa. Lakini leo kuna watu wana majibavu kwa sababu wanazo nyenzo za kuwa na mbavu, hata kama watu wenyewe kimili ni wadogo wadogo. Man ashaddu minna quwwa. Matendo yao yanathibitisha maneno haya. Mwenyezi Mungu anawaambia akina Adi na wale akina Adi wa leo, awalam yarau, hivi hawajui, anna Allaha alladhi khalaqahum, kwamba Mungu aliyewaumba wao, huwa ashaddu minhum quwwa, hawaoni kwamba huyo ana nguvu kuliko wao na nyenzo zao na silaha zao, hawamuoni huyo? Wangapi Mungu amewachukua pamoja na nguvu zao, pamoja na silaha zao, pamoja na mipango yao, lakini Mungu anamnyofoa mmoja mmoja, anamnyofoa mmoja mmoja. Wanaposema nani mwenye nguvu kama sisi, hivi hawajamuona mwenye nguvu? Unanielewa eh? Nielewe vizuri ili Qur'ani na wewe ikufahamu, ifahamu Qur'ani na wewe ikufahamu, kwa sababu Qur'ani kama tatizo hauwezi sasa hivi kuisomesha kwa ushahidi wa yaliyopo duniani, lakini Qur'ani yalikuwepo ya duniani ambayo yalikuwa yanapaswa yazungumzwe wazi wazi na Qur'ani, lakini huwezi kuyazungumza wazi wazi kutokana na mazingira ya ulimwengu. Lakini haya walioyasema akina Adi, wako akina Adi wengine wanayafanya na wala hawana wasiwasi yoyote. Ndiyo maana ya Qur'ani muujizatun khalida, ni muujiza wenye kuendelea katika zama zote. Huwezi ukasema Qur'ani leo haina la kusema, isipokuwa wenye Qur'ani wamezibwa midomo, wanazungumza wakiwa na utata, hawawezi kuizungumza Qur'ani kama alivyoizungumza mwenyewe Bwana Mtume kwa mifano iliyokuwako duniani. Umeelewa? Tayib, wakanu biayatina yajhadun, na wale wanaosema sisi tuna nguvu, aya za Mungu wanazipinga, aya za Mungu wanazikanyaga, aya za Mungu hawazitaki, hawaziamini. Kilichotokea nini? Fa arsalna alaihim rihan sarsara, tukawapelekea upepo mkali fi ayamin nahisatin, katika siku mbaya kwao, liyudhiqahum adhaba alkhizi, ili uwaonjeshe au Mungu awaonjeshe adhabu ya udhalilifu katika dunia, fil hayati dunya, wala adhabu alakhirati akhza. Lakini huko tunakokwenda ndiyo kuna adhabu ya kuwahizi watu, ya kudhalilika watu. Watu huwa wanadhani haya yanayotendeka leo duniani, ikawa wanaotenda hawajulikani, wanadhani hawajulikani mpaka mbele za Allah. Wallahi anawajua, wallahi anawarikodi. Mnamofanyiwa matendo mtakwenda kutoa ushahidi, wala wasifikiri watu kwamba ndiyo yamekwisha. Kila linalotokea duniani linaye mtu atakaye kwenda kulijibia kwa nini lilitokea. Umefahamu? Kila linalotokea duniani, iwe usiku iwe mchana, iwe kwa siri iwe kwa dhahiri, iwe kwa nguvu iwe vyovyote vile, hakuna litakalotokea katika dunia isipokuwa hilo linalo mtu wa kwenda kulijibia, kwa nini hili lilitokea. Umefahamu? Tahadhari sana katika maisha yako.
Usifikiri yanayofanyika duniani yamekwisha hapa duniani, huko tunakokwenda ndiyo kugumu zaidi. Kwa hivyo Hudi aliwaambia watu wake fakiduni, kwa sababu walijisifu wao ni watu wenye nguvu, wao ni watu wasiobabaishwa. Basi kama hambabaishwi, fakiduni, nifanyieni mnavyoweza kunifanyia, mimi nipo pamoja na nyinyi, si wakimbii, na ninaitangaza kalimatu tauhidi na ninawambia ibada zenu sio sahihi. Tumefahamiana? Ai fahtalu, fanyeni kila mnaloweza, fi hilaki, katika kuniangamiza, antum wa alihatukum, nyinyi na hao waungu wenu. Thumma la tumhiluni, msinipe hata muda, tarafata aini, hata mpwepweso wa jicho. Qala Abu Suudi, Abu Suudi akiitafsiri aya hii katika sherehe yake anasema, wa hadha min a'dhamil mu'jizati, maneno haya Yahudi ni katika muujiza mkubwa mno. Kwa nini? Fa innahu alayhi salam, kwa sababu Hudi alayhi salam kana rajulan mufradan, alikuwa peke yake, baina aljammi alkhafif, baina ya kundi kubwa, min rutati Adi, katika wakorofi wa kabila la Adi. Yeye yuko peke yake na anawaambia fanyeni lolote mnalotaka kufanya. Huu ni katika muujiza. Tumefahamiana? Tayib. Min utati Adi alghullabi ashuddadi, watu wabaya na wakorofi. Wakad haqarahum, lakini Hudi aliwahakirisha. Wahayajahum, akawahimiza fanyeni mnaloweza. Hayajahum bintiqasi alihatihim, kwa kuwadogesha waungu wao. Wahathahum, akawahimiza ala tasaddi lahu, kama wanaweza kumzuia na wafanye hivyo. Falam yaqdiru, kwa hakika hawakuweza, ala mubasharati shay'in, juu ya kufanya jambo lolote. Wa dhahara ajzuhum, pakadhihiri kushindwa kwao, an dhalika dhuhuran bayina, uwazi uwazi wakashindwa. Hudi mmoja. Sawa. Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari yeye anasema katika Al-Kashaf, min a'dhamil ayati, katika dalili kubwa miongoni mwa dalili, an yuwajjiha bihadha alkalama rajulun wahidun, kuyaelekeza maneno haya mtu mmoja, ummatan, kuyaelekezea kwa kundi la watu, utwasan, waliokuwa na kiu, ila iraqati damihi, ya kutaka kumuua, wana kiu ya kutaka kumuua, alafu yeye anawaambia maneno haya, yarmunahu an qausin wahidin, wote wanampiga vita kwa mshare mmoja kumuelekea yeye. Wadhalika, aliweza kuyasema maneno haya lithiqatihi birabbihi, kwa kuwa Hudi alikuwa na msimamo. Kama hujawa na msimamo usiseme maneno hayo, utavurugwa. Lakini Hudi alikuwa na msimamo mbele za Allah tabaraka wa taala, akiamini maadamu niko pamoja na Allah subhana, hakuna chochote kitakachonidhuru. Tumefahamiana. Isa anawaambia watu wake, imeandikwa usimjaribu Mola wako, eh? Usifanye jambo kwa kujaribu, sijui Mungu atanitetea. Ikiwa imani yako iko hivyo, bado usiende huko.
Ushafahamu? Mpaka uwe na imani ya 100%, maadamu niko katika haki, Allah tabaraka wa taala atanihifadhi, atanilinda, atanipigania. Sawa. Tai wadhalika lifiqatihi birabbihi wa annahu ya'simuhu minhum, na kwamba Mungu atamhifadhi Hudi. Fala tanshabu fihi makhaliuhum, haitasimama kwake mbinu na mipango yao yote. Wa mithiluhu, na mfano wa maneno haya, qaulu Nuhin, ni maneno ya Nabii Allahi Nuhu aliyoyasema katika surati Yunusu. Alisema Nabii Allah, Mungu anamwambia Muhammad, watilu alaihim nabaa Nuhin, wasomee jamaa zako habari za Mtume Nuhu, habari ambazo na wao wanatakiwa wajipambe na kauli aliyosema Nuhu alayhi salam, wasiumbe wala wasiumbishwe. Nuhu alisema nini? Idh qala liqaumihi, Nuhu aliwaambia watu wake, ya qaumi, enyi jamaa zangu, in kana kabura alaikum maqami, ikiwa hukukuishi mimi na nyinyi, kwenu nyinyi limekuwa jambo zito, limekuwa linawakera, kwa kuwatangazieni dini, kwa kuwakatazeni maovu, kwa kuwaamrisheni mema, likawa jambo hili linawakera. Watadhkiri biayati llahi, na kule kuwakumbusha kwangu kwa aya za Mungu, basi nawatangazia fa'ala Allahi tawakkaltu, mimi nimemtegemea Allah. Fajma'u amrakum, basi kuweni na jambo moja la uamuzi wenu, wa shurakaakum, pamoja na waungu wenu, ili munidhuru mimi. Thumma la yakun amrakum alaikum ghumma, kisha msifanye mambo yenu kwa kuficha ficha. Njooni shahiri dhahir, mchana kweupe, njooni mnifanyie madhara yoyote mtakayoyaweza. Mimi nimemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma iqudhu ilayya, kisha chukueni maamuzi kwangu, wala tundhirun, msinipe muda. Haya maneno aliyasema Nuhu alayhi salam. Nini tunafundishwa Waislamu? Waislamu katika maisha ya dunia, ukisimama na twaa ya Mwenyezi Mungu, ukisimama kuitangaza dini ya Mungu, ukisimama kukataza maovu ambayo watu wameyazoea, bila shaka yoyote wewe ni adui. Wewe ni adui. Lakini ili upate salama, tawakkal ala Allah, simama na Mwenyezi Mungu kikweli kweli, usiwe na yako ndani ya moyoni alafu ukajidai kuyafunikiza na maneno ya Mungu. Simama na Mungu kweli kweli, hata kama yatakufika matatizo, Mungu atasimama na wewe kukuokoa. Hilo ndilo tunalotakiwa katika aya hiyo, tawakkal ala Allah wakafa billahi wakila. Mungu anatosha kusimama na wewe kama wewe umesimama na Mungu, wala huhitaji kutafuta hirizi, wala huhitaji kutafuta chale, wala huhitaji kutafuta mjomba anayefanya kazi katika mamlaka, wala huhitaji hilo. Allah peke yake atakutosha, lakini usimame kikweli kweli na Allah. Kuambia watu wasile mambo ya riba, unachokoza ugomvi. Kuambia watu wasigombee nafasi za dunia, nafasi zenyewe ili upate, kuna wengine wafe, kuna wengine wabaki vilema, kuna wengine wapoteze majumba yao, kuna wengine wakae eda. Wewe ndio unakwenda kupata hiyo nafasi. Ukimwambia mtu usigombee nafasi hiyo, unaiuza akhera yako, hakuelewi. Na ikiwa unasema sema, mwisho atakuona wewe una mdomodomo, utatafutiwa njia ya kuzibwa mdomo. Fatawakkal ala Allah, simama na Mwenyezi Mungu.
Hayo maneno magumu, simama na Mwenyezi Mungu ndio utapata salama, hata ukiuawa, maadamu umesimama na Mwenyezi Mungu. Bila shaka sote tunajua Yahya aliuliwa alayhi salam, Zakaria aliuliwa alayhi salam, na mitume wengi wameuliwa kwa kuipigania dini ya Allah. Kama umesimama kikweli, hata yakikupata madhara kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, wewe wakati unatolewa roho utakuwa unasema ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Wao leo wataona wameshagomboka, wataona wameshakuzima, lakini elewa kwamba wewe unayasema maneno haya, Mwenyezi Mungu anakusemeza maneno haya. Lakini watu wakimuondosha mtu katika njia ya dhulma hujiona kama kwamba wamefanikiwa. Mboni hatukuchukuliwa hatua yoyote? Mungu anasemaje katika suratu Yasin? Baada ya kusema ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, alisema maneno gani? Wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundi minas samai wama kunna munzilin. Wakati ule hatukuteremsha jeshi kwenda kuwachukulia hatua wale wauaji, kama kwamba Mungu hakuona, kama kwamba Mungu hajui. Wenyewe wamerudi wamefurahi, tushamuondosha, tushamkomoa. Lakini Mungu anasema sio kwamba hatukuwaona, hatukuteremsha kimbunga chochote kwa ajili yao. Kwa hivyo watu wasidhani kufanya kwao mabaya alafu ikawa kimya wakahisi kama wameshinda. Huko wanakokwenda watakwenda kujuta. Sawa. Yauma tuqallabu wujuhuhum finnari, majuto yao yatakuwa ile siku ambayo nyuso zao zitakuwa zikigeuzwa geuzwa katika moto wa Jahannam. Yakuluna, wao wenyewe ndani ya moto wa Jahannam watakuwa wakisema ya laitana, tunatamani tulipokuwa duniani, ata'ana Allaha, tunatamani tungelimtii Mwenyezi Mungu, tukafata amri zake, tukayaacha makatazo yake, tukawafata wajumbe wake, tukawafata wale waliokuwa mashehe wanayasema ya haki, ndio wa ata'ana rasula, tunatamani tungelimtii bwana mtume. Waqalu, alafu walalamike, watasema siku hiyo, rabbana, ewe bwana wetu wa haki, bwana wetu muumba, sababu ya sisi kuja motoni si kwa sababu umetuonea. Kumbe sababu nini? Ata'ana sadatana, sisi tuliwatii viongozi wetu, piga tukawa tunapiga, nyonga tukawa tunanyonga, kate macho tulikuwa tunamkata macho. Sababu ni hiyo, tunakiri kabisa hujatudhulumu. Ata'ana sadatana, tuliwatii wakubwa zetu, viongozi wetu, wakubaraana, tukawatii wakubwa zetu, hata kama mambo yalikuwa sio ya kutiiwa. Kwa kweli, faadhalluna sabila, tunakiri wametupoteza njia ya sawa sawa. Wanakiri wako mahala gani? Wako motoni, eh? Wanakiri wako motoni. Rabbana, ewe Bwana wetu, unawajua waliotufikisha hapa, tunachokuomba atihim dhifaini minal adhabi, wao wape mara mbili, ile yao wenyewe waliokosea na ile waliotulazimisha sisi tukawatii tukafanya yasiyofaa. Tunakuomba wao atihim dhifaini minal adhabi, wape moto mara mbili. Wal'anhum la'nan kabira, na wao waweke mbali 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 mno. Kwa hivyo ndugu yangu, katika dunia unayoishi, Katika dunia unayoishi unatakiwa kuwa mtiifu, lakini unatii katika jambo gani? Unatii hilo jambo Mungu analiridhia? Unatii Mwenyezi Mungu hilo jambo kalikubali? Sio kutii tu. Ukitii tu siku ya Kiyama utakwenda motoni, alafu utapiga kelele sababu ya kuja hapa, atwana sadatana wa kubaraana, ikawaje? Faadhalluna sabila. Hili neno saadatana wa kubaraana, hili neno kadurusi mwenyewe nyumbani. Kumbe twaa ya kubaraana wa saadatana ina matatizo. Twaa hii sawa, hii twaa ina matatizo. Atwaana saadatana, masada wenyewe sio wale wa Mungu, masada wenyewe wenye kwenda kinyume na amri za Mungu. Sasa twaa hii atwaana saadatana, nenda kadurusi na kazi yako, nenda kadurusi na mfumo wako wa maisha. Wakubaraana, tuliwatii wakubwa zetu, kikatokea nini? Faadhalluna sabila. Nenda kaidurusi aya hii. Idurusi aya hiyo ndugu yangu, iko katika Suratul Ahzabi. Kadurusi wewe mwenyewe utaona nini wanasema wanawazuoni kupitia aya hiyo. Alafu na wewe kuwa mchanganuzi, usilale. Inni tawakkaltu ala Allah, mimi nimemtegemea Allah Rabbi, ambaye ni Bwana wangu, hamnitishi. Wa rabbikum, na nyinyi wenyewe huyo ndiyo Mola wenu. Inni lajaatu ila Allah wa fawwadtu amri ilaihi ta'ala, mambo yangu yote nimeyategemeza kwake subhanahu wa ta'ala. Ma milki wa mal wafawwadtu amri ilaihi ta'ala, milki wa mulki wa malikukum, ufalme wangu, utawala wangu, au mfalme wangu mimi na mfalme wenu nyinyi. Maliki wa malikikum, mfalme wangu ambaye na nyinyi mfalme wenu. Ma min dabbatin, hiyo ndiyo illa kwa nini mambo yake yote kayakabidhi kwa Allah. Ma min dabbatin, hakuna kiumbe yoyote anayetembea katika mgongo wa ardhi, illa huwa akhidhun binasiyatiha. Naam, inna rabbi, hakika ya Mola wangu, hakika ya Mola wangu, ala siratin mustaqim, Mola wangu yuko katika uadilifu. Ala siratin mustaqim, ay inna rabbi adilun, Mola wangu ni muadilifu. Yujazi almuhsina biihsanihi, atamlipa aliyefanya mema kwa mema aliyoyafanya. Walmusii, aliyefanya maovu, biisaatihi, atamlipa kwa maovu yake. La yadhlimu ahadan shay'a, Mola wangu hamdhulumu mtu yoyote chochote. Utakachokifanya utakwenda ukikute. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Imedhibiti. Alafu aya inamalizia wawajadu ma amilu, sio watayakuta yamo. Kwa hivyo unalolifanya liwe dogo liwe kubwa, mbele za watu, iwe siri, Iwe mchana, iwe safarini, iwe ugeni, utakwenda kulikuta katika kitabu chako mbele za Allah, na Mungu atakulipa kulingana na hilo. Tumefahamiana? Fa in tawallau, kama mtaona maneno niliyoyasema hayana maana, Hudi anawaambia fa in tawallau, ikiwa mtapuuza. Mwalimu, shida sio maji, tunatumwa tu, lakini asante. Fa in tawallau, ikiwa mtapuuza mkaona haya ninayoyasema hayana faida, mkaona haya ni porojo tu, labda ninataka mpunga, labda ninautaka mchuzi mwekundu, kwa sababu hapa duniani wakati mwingine watu hujifanya wana mdomo sana na watu huwajua huyu ana mdomo sana, ana njaa. Akitupiwa fupa na yeye anakuwa kajibwa koko, hata kama alikuwa anakufukuza na kubwaka, akisha kupata fupa ukali wote umekwisha, unaweza ukenda ukamchezea hata utosini. Umefahamu eh? Ndio jibwa koko lilivyo, lakini kwa kupiga kelele likiwa na njaa linakuja miguuni. Basi kuna watu na wao hujidai wasemaji sana lakini wakisha kutupiwa fupa humsikii tena, hata msikitini humuoni tena. Umefahamu? Mungu anasema fahal asaitum, huenda hata nyinyi intawallaitum, kama mutachukua hizo nafasi, nyie mnaopiga kelele huko mliko, huenda mkichukua hizo nafasi antufsidu, na nyie mkafanya fisadi kama hao wanaofanya fisadi. Watuqati'u arhamakum, tena nyinyi mkaandika katika mageti ya nyumba zenu kuna mbwa mkali, ili mtoto wa shangazi asije. Hujakata udugu hapo? Unafahamu? Hai, basi Mwenyezi Mungu anayanukuu maneno ya Hudi, fa in tawallaitum, ikiwa mtapuuza, faqad ablaghtukum, mimi kwa hakika ujumbe niliopewa nimeufikisha kwenu. Faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaikum, ujumbe ambao mimi nimepelekewa kwenu tayari nimeufikisha. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, sina uwezo wa kumlazimisha mtu. Maneno haya ndiyo yaliyokuja katika kauli nyingine ya Allah, fadhakir innama anta mudhakir, fikisha ujumbe ndio wajibu wako, kwa sababu Mungu amekutuma na ujumbe wake. Innama anta mudhakir lasta alaihim bimusaitir, sio kazi yako kuwalazimisha watu, wala sio kazi yako kupita barabarani wanaotembea na vipedo uwapige mikwaju, sio kazi yako. Lakini wewe uambie wajibu wa mavazi, mwanamke avae mavazi yaliyomwenea, sawa. Lasta alaihim bimusaitiri illa man tawalla, isipokuwa atakayepuuza maagizo ya Allah. Illa man tawalla, alafu akenda nayo kinyume, Mungu hamuachi. Fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbara, Mungu atamtia mkononi na atamuadhibu adhabu iliyokubwa. Kwa hivyo Waislamu wenzangu, ndugu zangu, huu ni ujumbe wa Nabii Allahi Hudi kwa watu wake, lakini kwa kuwa umekuja ndani ya Qur'ani, ni ujumbe wa Nabii Muhammad kwa watu wake, na yeye anatuambia fa in tawallau, kama miongozo niliyokuja nayo, sheria nilizokuja nazo, hukumu nilizowaletea, mkiziona hazina maana, faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaikum Wajibu wangu nimetekeleza, nimeshakufikishieni riba haramu, hakuna asiyejua leo riba haramu. Nimekufikishieni ujumbe zina haramu, hakuna leo asiyejua zina haramu. Nimewafikishia leo liwati haifai, hakuna asiyejua leo liwati haifai. Kama mtu hajataka akaendelea kufanya, atafanya kwa kiburi chake, si kwa sababu ya kutokumfika ujumbe wa Allah. Sawa. Na wale wanaosimama kwa kufanya kazi ya Bwana Mtume, wajibu wao ni huo. Bahati mbaya iliyopo leo katika dunia, asilimia kama si 70 au 80 mpaka na 5, wale ambao Mungu amewapa ilmu yake, ilmu aliyowapa mitume wake, wafikishe ujumbe wake kwa wanadamu, wamekuwa wao na dunia sasa hivi wamekuwa marafiki. Hilo ndiyo la kusikitisha. Wanawazuoni wamekuwa marafiki na watu wa dunia. Kwa hivyo wanawazuoni hawasemi maneno yanayowakataza watu wa dunia, badala yake wanawazuoni huwa wanatafuta njia na kuzitengeneza aya na hadithi zionekane kwamba lile lisilofaa, watakuja watu waseme wamekaa wanawazuoni wamesema hili linafaa, wakati Mtume kashasema hili halifai. Umefahamu? Lakini linapigiwa upatu. Bahasha adui wa haki. Umefahamu? Adui wa haki. Haki haisimami mbele ya bahasha illa man asamahu Allah, isipokuwa aliyohifadhiwa na Allah, ndio ile bahasha inaweza ikadunda. Lakini ndugu yangu, sio mimi, sio wewe, sio nani, bahasha bwana ikija shekhe, maneno yanabadilika tu. Mchuzi mwekundu unafaa maskhara. Nani anaopenda kula kosha? Fa in tawallaitum, yashike haya maneno ya Allah tabaraka wa taala yakitoka katika midomo ya Nabii Allah Hudi baada ya kufikisha ujumbe wa Allah kwa ndugu zake, wakajibu walioyajibu yote, lakini Allah tabaraka wa taala anasema kupitia Hudi, fa in tawallaitum, kama mtayaona maneno haya hayana faida, hayana maana, hayakustahikini maneno haya, mimi nataka mfahamu, faqad ablaghtukum, kwa hakika mimi nimewafikishieni, hakuna atakaye kuja kujitetea mbele za Allah, mimi sikupata ujumbe huu, mimi sikuwa ninajua riba haramu. Hapatikani mtu huyo. Hakuna atakayesema mimi sikuwa ninajua rushwa haramu. Hakuna atakayesema hivyo. Hakuna atakayesema maneno kama hayo. Kwa sababu gani? Ujumbe umefika. Suala la kuamini na kutokuamini hili haliko katika mamlaka ya yule mjumbe. Fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitiri. Kazi yako kufikisha. Wakiamini alhamdulillah, hawakuamini khiari yao. Inna hadainahu sabila imma shakiran inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha. Tumekwenda pamoja eh? Ma ursiltu bihi ilaikum, ay fa in tu'ridu, kama mtapuuza, an kabuli da'wati, mukaona haina maana kukubali ujumbe wangu, Basi faqad ablaghtukum ayyuhal qaum, mimi nimeshawafikishia risalata rabbi, ujumbe wa Bwana wangu. Wama ala rasuli illa albalaghu, mtume yoyote wajibu wake kufikisha, ndio wajibu wake, na mimi nimefikisha. Tunakwenda pamoja sahihi. Wayastakhlifu rabbi qauman ghairakum, pana maneno yaliyoondoshwa hapo kama kwamba Nabii Allahi Hudi anawaambia mtakapokwenda kinyume na amri za Allah, mukaamua kuishi kwa utaratibu wa mwenye nguvu ndiyo mwenye haki, Mwenyezi Mungu atawaondosha katika dunia yake. Uwezo huo anao. Jumla ya maneno hayo ni mahadhufu, yanafahamika kwa kipande hiki, wayastakhlifu rabbi qauman ghairakum, akiwaondosheni nyinyi Mungu atawaleta watu wengine. Uwezo huo Allah anao, si ndio jamani? Kulikuwa na taifa la watu wa Nuhu, Walipofanya ukorofi aliwachukua Mwenyezi Mungu wale wachache tu akawatia ndani ya jahazi, dunia nzima akaivuruga, si ndio? Wakaja kuanza watu wengine wapya. Kwa hivyo hilo Mwenyezi Mungu wala halimshughulishi wala hajali. Amesema katika Suratu Zumar mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, in takfuru, kama nyinyi mtaamua kupingana na maelekezo ya Allah na hukumu za Allah, mkaikataa dini ya Allah, fa inna Allaha ghaniyun ankum, wala msifikiri kwamba Mungu anawahitaji nyinyi, mkadhani labda sijui kama mnatoa kodi vile. Umefahamu? Kwa sababu wanasema ili nchi iendelee inataka mambo matatu, Wanasema hivyo, siasa safi, halafu utawala bora, na kingine watu, ndio nchi itakwenda mbele. Mungu hilo hana la kusema anataka watu. In takfuru, kama mtaamua kwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha ghaniyun ankum. Kwanza muelewe Mungu hawahitaji, hana shida na nyie. Kama hujijui jua hivyo, usidhani kwamba Mungu anakuhitaji sana. Ghaniyun ankum, Mungu hana shida na nyinyi, hana shida na nyinyi kabisa. Lakini wala yarda liibadihi lkufra, lakini haridhiki Mungu viumbe aliyowaumba yeye akawaweka katika dunia, anawapa riziki za usiku na mchana, anawaneemesha kwa neema mbalimbali, alafu awaone wanakwenda kinyume na amri zake. Hilo haridhiki, hata kama hana shida na nyinyi. Ushafahamu sijui hapo? Basi unashindwa hata kumshukuru. Wala yarda liibadihi lkufr wa in tashkuru, kama mtaamini mkatekeleza twaa, mkenda na amri zake, mkayaepuka makatazo yake, yardahu lakum, Mungu atakuwa radhi na nyinyi, mtaishi maisha bora sana katika dunia, mtaishi kwa amani katika dunia. Katika sura gani? Suratu Safati, Mwenyezi Mungu akimzungumza Nabii Allahi Yunus, alitoroka akaingia katika jahazi iliyokuwa imesheheni, hatimaye pakapigwa kura, yeye akatoswa baharini, akamezwa na chewa. Chewa akaambiwa, nimemleta katika tumbo lako, huyu sio chakula, nimemleta katika tumbo lako ni jela kwake yeye, akae katika jela hii. Kwa sababu gani? Yunusu aliondoka bila ya amri aliyompeleka. Umefahamu? Muangalie Nabii Muhammad kapata matatizo mangapi Maka, lakini hakuondoka, Kwa sababu aliambiwaje? Wala takun kasahibil huti Usije ukawa kama yule bwana aliyemezwa na samaki, ukawa unachukua maamuzi bila ya maelekezo. Kapigwa mtume, kadhalilishwa mtume, katupiwa vinyesi mtume, kaziwiliwa uchumi bwana mtume na familia yake, lakini bado mtume hakuondoka mpaka ilipofika wakati wa kuondoka akaambiwa sasa nenda zako. Mtume anageuka nyuma, anaiangalia Maka, anaipenda sana Maka, ndipo alipozaliwa, wazazi wake ndio hapo, maisha yake yalikuwa hapo. Anaambiwa kwa sababu unaondoka kwa ridhaa yetu, Mungu anamwambia innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila maadi, yule aliyokuteremshia Qur'ani ambaye unatekeleza amri zake, pamoja akakwambia hama nenda Madina, atakurejesha tena katika mji huu, utakuwa na mamlaka. Unaondoka leo ukiwa dhalili katika mji huu, utarudi katika mji huu ukiwa mheshimiwa. Lakini Yunus aliyeondoka bila ya utaratibu, akamezwa, akatiwa katika tumbo la chewa. Chewa alikwenda kummeza Yunus sio kama chakula, alikwenda kummeza kama jela. Na ndiyo maana ulipofika wakati wa kumtoa, alimtolea huku huku sehemu ya mdomoni, hakumtoa kama kinyesi Ushafahamu, amekwenda kuwekwa katika ufukwe. Tunapotaka Mwenyezi Mungu anasema wa arsalnahu ila mi'ati qaumin au tukampeleka kwa watu kama 100,000 na kidogo, au bimaana bali yazidun, tukampeleka kwa watu hao. Watu hawa kwa kuwa waliamini, tunapopataka famata'nahum ila hin. Elewa, hatuwezi kuishi maisha bora kama hatuna imani kuanzia juu mpaka chini, kama hatutekelezi amri za Mungu, kama hatuyaepuki makatazo ya Mungu, wallahi mpaka kitakuja kiyama hatuwezi kuwa na maisha ya nafuu. Tutakwenda hivyo hivyo tu, huyu anakufa anazaliwa mwingine koshako, anazaliwa mwingine sukari, zaliwa mwingine hii nilishaoza siku alozaliwa. Ushafahamu kwa sababu gani? Tumeacha kuishi alivyotaka Allah. Lakini Yunus alipopelekwa kwa wale watu waliopelekwa, wale watu wakamwamini Allah, wale watu wakamkubali Yunus, wakasimama na amri za Allah. Qur'ani yenyewe inasimulia watu hawa Mungu aliwafanyia nini? Famata'nahum, tuliwapa neema, wakawa na maisha bora, walienjoy. Nadhani hata au ilahi hata hii, mpaka muda wao wa kuondoka duniani hawakuwa na maisha ya kubabaisha babaisha. Kwa sababu gani? Walisimama na Allah tabaraka wa taala. Na kama ingelikuwa kuna kujaribu, tungelirudi kwa Mwenyezi Mungu kwa mwaka mmoja tu, tukawa tunaishi na hukumu za Allah. Mwenye haki apate haki yake, aliyekuwa amestahiki apate alichostahiki, hukumu za Mungu zikawa zinatawala. Wallahi thumma wallahi, hayo mabonde yasiyozalisha mungeona yanazalisha, hiyo minazi isiyozaa mungeona inavyozaa, hayo maembe yenye mafunza wangelikwisha mafunza, kwa sababu famataanahum ilahi. Tunafahamiana eh? Tunamalizia darasa letu kwa leo. Wayastakhlifu rabbi qauman ghairakum wala tadhurrunahu shay'a, na hamna uwezo wa kumfanya chochote Allah. Wala tadhurrunahu shay'a, hamwezi kumdhuru chochote Allah biishrakikum, kwa zile shirki zenu. Inna rabbi, hakika ya Bwana wangu Allah mtukufu, ala kulli shay'in hafidhun, Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu anakisimamia yeye. Utafanya nini uweze kumdhuru Allah?
Tumefahamiana eh? Inna rabbi ala kulli shay'in hafidh, Ay innahu subhanahu raqibun, Allah anafuatilia nyendo zenu. Tumesoma mara nyingi wasia alitupa Shekhe Muhammad Kombo kule Makunduchi rahmatullahi alaihi. Tulikwenda kumtembelea siku hiyo na mwalimu waziri, tukamwambia Shekhe, mimi naomba wasia wako. Tulifata baraka zake kutaka kusoma. Akasema basi ninakuhusia mambo matatu. Jambo la kwanza akatwambia, katika maisha yako yote kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-khawf, ishi na hofu ya kumwogopa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Jambo la pili, uwe na kitu kinachoitwa al-muraqaba. Raqib, Mwenyezi Mungu ni raqib. Basi wewe muraqaba maana yake ujione unapokwenda, unalofanya, Mungu anakuona, yuko na wewe. Kwa hivyo uwe na haya ya kufanya jambo baya mbele za Mungu. Ushafahamu? Ndio maana ya muraqaba. Jambo la tatu akatwambia arrajau. Lazima mwanadamu kwa mambo yake tu mwenyewe hawezi kupata mafanikio, ni lazima awe anamtarajia Allah. Unashikamana na toa zake kwa kiasi alichokuwafikisha, wakati huo huo una matarajio kwa Allah, atanisamehe, atanirehemu. Lazima uwe na hizo sifa tatu: khaufu min Allah, arrajau wa walmuraqaba. Tunakwenda pamoja eh? Inna rabbi, hakika ya Bwana wangu, ala kulli shay'in hafidhun, ay innahu subhana raqibun ala kulli shay'in, kama kwamba anakifuatilia kila kitu. Wa huwa yahfidhuni, na yeye yahfadhuni, atanihifadhi mimi, min sharrikum wa makrikum, na vitimbi vyenu. Tunakuja kuondokea walamma jaa amruna najaina Huda, ilipokuja amri ya kuangamizwa wakorofi, Hudi kwa kuwa alishikamana na amri zetu na wale waliokuwa pamoja naye, najaina Huda walladhina amanu maahu birahmatin minna. Si kwa sababu wamefanya ibada nyingi, birahmatin minna. Huna ibada wewe itakayokufanya ndio eti upate radhi za Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu anakupa radhi zake kwa ile nia yako njema ya kutekeleza amri zake. Umefahamu? Hapa duniani kuna hoteli ya nyota tano, eh? Visenti vyako vya kustafu, kama ukenda katika hoteli hiyo siku tatu unarudi umefilisika. Umefahamu bwana? Maana chupa ya maji hii badala ya shilingi 500 kule inauzwa 5,000. Umefahamu eh? Kitanda usiku mmoja 500,000. Sasa pepo haifananishwi na hata hoteli ya nyota tano. Una ibada gani wewe? Na kuswali kwenyewe umeanza una miaka 40, na huko kuswali kwenyewe na kuwapiga watu unawapiga vile vile. Ushafahamu, ushawabambikia watu kesi tele. Swala gani hiyo? La yanhaka lianna salata tanha, swala yako wewe la tanhaka. Swala gani? Haitambui Mungu hiyo. Sema unaingia msikitini, alhamdulillah, huenda siku moja ukaswali, lakini swala allati la tanhaka anil fahshai wal munkar, swala hiyo Mungu haitambui, sababu swala imeletwa ikukataze wewe mambo machafu. Kama swala yako inakufanya bado unazini, kama swala yako inakufanya bado unaongeza sifuri, kama swala yako inakufanya uibe kuku wa watu mitaani, kama swala basi.